Siku nyingine ya Jumanne mzuri, Jumanne ya 20, ama Jumanne ya 13, 12 mwezi wa 10 mwaka 2021. So twende pamoja mpaka mwisho wa programu hii. Dua. Karibu sana Sheikh.
Naam, shukran sana Bwana Rajab. Naam.
Twende kazi.
Kwanza nipende kuwasalimia ndugu, jamaa na rafiki na vipenzi wetu wa nyumba ya tiba na dua kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aliposema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Ndugu zanguni, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendeleza ule mwendelezo wetu wa kuelezea fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, fimbo ya Mtume Suleimani ambayo ndiyo aliyokuwa akiitumia katika mambo yake mengi tu. Moja ambayo ilielezwa bayana ni kuwa ndiyo mkongojo wake. Na ukiangalia fimbo ya Nabii Suleimani alayhi salam na ile fimbo ya Mtume Musa alayhi salam ni utofauti wake ni kwamba fimbo ya Mtume Musa ilikuwa ni ndogo na ni nyembamba, yani uzito wake ni mdogo, lakini fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ilikuwa ni kubwa kwa unene, kwa ukubwa wake, lakini hata kwa uzito wake katika hali za namna hiyo. Hii ndio utaona kwamba kuna utofauti wa maumbile wa muonekano wakati ya fimbo ya Mtume Musa na fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa sisi kwa wiki hii tunaelezea fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, fimbo ambayo Mtume Suleimani alayhi salam kaitumia kuwa ndiyo mkongojo wake, lakini pia ndiyo kaitumia kwa mambo yake mengine kadha wa kadha katika hali ya maisha yake au katika hali ya mwishoni mwishoni wa maisha yake Mtume wa Mwenyezi Mungu Suleimani alayhi salam. Na mti huu ulipatikana baada ya kwamba Mtume Suleimani alayhi salam alipoweza kumuuliza malaika ya Israil, asema, ikifika muda wangu wa umauti wangu wa mwishoni mwangu, naomba unipe taarifa mapema. Sasa malaika Israil yeye alimjibu kwamba mimi sina ilmu ya kujua kwamba muda wako ni lini wa kufa, lakini nitakupa tu ishara ya dalili ambayo itakayopelekea ya kukujulisha ya kwamba sasa muda wako wa kuondoka duniani, yani mwisho wa falme yako umekwisha, nayo ni kuota mmea. Mmea ambao ndio utakuwa ni dalili mojawapo ya kujulisha sasa ufalme wako unaenda kuisha na uhai wako wa kidunia unaenda kuisha. Hivyo Mtume Suleimani alayhi salam akawa akiendelea kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Baitul Maqdis, ndani ya Baitul Maqdis inayopatikana Jerusalem, huko akifanya ibada zile. Sasa ilikuwa wakati ule ilipowadia ule muda wa mwishoni mwishoni wa uhai wake, ilikuwa Bwana Mtume Suleimani alayhi salam kila anapomaliza ibada yake ndani ya Baitul Maqdis, akitoka nje anakuta kuna mmea umeota. Akifika pale anauuliza ule mmea, wewe mmea unaitwa nani? Ule mmea, ule mti ulioota, unamjibu, unamwambia kwamba mimi naitwa fulani, fulani wa fulani wa fulani. Yani ule mmea unajitambulisha, yani ile jina lake halisi. Nakumbuka ya kwamba Mtume Suleimani alayhi salam alikuwa na uwezo wa kufanya ibada ndani ya mwaka mzima akiwa ndani ya ibada, ndani ya wiki miezi miwili akiwa ndani ya ibada, ndani ya mwezi mmoja akiwa ndani ya ibada, ndipo anakuja kutoka na kwenda kushughulika na shughuli nyinginezo. Sasa Ndani ya mwaka mmoja akiwa ndani ya ibada, tayari huku nje kuna mmea maalum tayari ushakwisha ota, na mpaka anakuja kutoka kwa mwaka mzima kwa mmea kuota na kuwa unakuwa umeshakuwa ni mkubwa sana katika hali ya namna hiyo. Sasa kila akitoka nje anauliza ule mmea aliokuta nje umeota mpya, anasema wewe unaitwa nani? Mmea unamjibu kwamba mimi ni fulani wa fulani wa fulani. Kazi yako ni nini? Yani kwa lipi lililokupelekea wewe kuota kutokea katika ardhi? Ni kwa ajili ya nini? Ule mmea unamjibu. Sasa kama ulikuwa ni mmea ambao hauna faida, basi mmea Mtume Suleimani alikuwa akiukata na kuutupilia mbali. Na kama ulikuwa ni mmea ambao unakuwa na faida, mwingine ukiota anauliza wewe umeota kwa ajili ya nini? Mmea unamjibu kwamba mimi nimeota kwa ajili ya ghiras, yani kwa ajili ya kupandwa tu kama bustani, yani kama pambio fulani au kama starehe ya watu fulani, wakija chini ya mti ya mimi mti watapumzika kwa kivuli changu, na katika hali za namna hiyo. Au mimi mti nimeota kwa sababu mimi natoa matunda mazuri ambao wanadamu watakula. Na inaenda katika hali za namna hiyo. Kasaka katika maisha yake Mtume Suleimani alayhi salam akaja siku miongoni mwa masiku, kashamaliza ibada yake, anatoka nje, anakuta kuna mmea umeota. Mmea ule akaja kuuliza, ambao ndio huu tunaokusudia kuelezea ndani ya wiki nzima hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Alipouliza akasema, masmuk, wewe jina lako ni nani? Faqalat, ule mti ukamjibu akasema kharnub au khurube, mimi naitwa Khurube. Asema kwa ajili gani umeota? Akasema mimi, ule mti unasema mimi nimeota kwa ajili ya kuja kuvunja hii Baitul Maqdis. Subhanallah. Hapo Mtume Suleimani alayhi salamu akagundua ya kwamba huu mti ndio mti ambao ishara ambayo nimeelezwa na malaika Israel ya kwamba pataota mti huo, mti ndio utakuwa dalili mojawapo ya kujulisha kwamba muda wako wa uhai wako na falme yako utakuwa unaelekea ukingoni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mtume Suleimani alayhi salam akauchukua ule mti akaupanda pembezoni ya kuta ya Baitul Maqdis, na akaweza kuwa akawa anautumia mti ule kuwa ndiyo mkongojo wake katika hali za namna hiyo. Na ndio maana katika kichwa cha habari cha mada yetu ndani ya wiki hii nzima tunaelezea fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam na maajabu yake katika kutibia maradhi ya kichawi. Fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam katika kuwa ni bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao. Fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kuwa ndiyo fimbo ya mashetani na ushetani wao. Lakini fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam tunaenda kupata tiba ya maradhi ya kibiolojia kwa namna kadha wa kadha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, fimbo ya Mtume Suleimani inaenda kupatikana siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake ni hapa hapa. Bado sisi nyumba ya tiba na dua bado tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runota au barabara ya Kwashone. Tupo jirani na Amigo. Chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Ukifika eneo hilo ni maarufu sana sana sana, ambapo utaweza kukuta watu wakiwa wamehudhuria eneo hilo na kuja kupata tiba za kupitia kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo basi waweza kututafuta kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, jana nilieleza kwa uchache tu kisa cha mti huu kumea mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam na kuufanya ndio mkongojo wake, ndio fimbo yake.
Lakini pia nikapata fursa jana ile kwa ndani ya HFM Radio kuanzia mida ile ya saa 3 kama hii tunayoanza, nikaweza kuelezea baadhi ya maradhi ambayo yanayotibiwa kutumia shajaratul kharnube, mmea unaitwa kharnube ambao ndio fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa leo nitatoa shahidi za aina mbalimbali za wagonjwa ambao waliokwisha tumia mmea wa khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam katika kuondosha maradhi ya kichawi ndani ya miili yao kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaelezea kwa kuanza, anasema tajribatil ula, majaribio ya kwanza katika hali ya kuwatibia waja wa Allah tabaraka wa taala ambao wamekwisha patwa na chawi katika miili yao kwa kutumia mmea wa khurube, mmea wa ambao aliutumia Mtume Suleimani alayhi salam. Moja ya maajabu yake anasema alikuja kutoa ushuhuda, alikuja kutoa ushahidi binti mmoja mwenye miaka 25. Akaanza kwa kusema qalat imraati tablagh min umri 25 ama. Anasema binti mmoja ambaye miaka yake ni 25 alisema atadhkuru tilka al-ayyam as-su'ba, anamwambia mtabibu huyu Jasim Muhammad Jandal, anasema unakumbuka zile siku za masiku yale yalikuwa ya tabu kwangu mimi. Yani maana yake anarejesha mrejesho kwa shekhe namna gani alivyoweza kumtibia kwa kutumia shajaratul khurube, kwa kutumia mmea huu wa khurube ambao tunasema ni fimbo ya Mtume Suleimani, na mimi nimeipa jina inaitwa bakora ya wachawi na uchawi wao kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mama huyu anarejesha mrejesho, anasema unakumbuka shekhe wakati na zama zile za tabu za maradhi yaliyokuwa yameniandama, laqad anitu min alami shadidi wa dhiqi jasadi, kwa hakika kipindi kile nilipata tabu sana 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 ya maumivu makali sana na dhiki ya mwili, nilidhikika sana kutokana na chawi. Lam akun a'rifi annani a'ani min as-sihr, nilikuwa sijui kabisa kwamba nitakuja kupona maradhi hayo ya kichawi. Haya maneno anaeleza mama huyu ana miaka 25, akimwelezea Jasim Muhammad Jandal katika hali ya namna hiyo. Anasema nilikuwa sifahamu kabisa kwamba nitakuja kupona yale maradhi yaliyokuwa mazito kwangu mimi, maradhi ya kichawi, maradhi ambayo mtu ameshakwisha kwenda mahospitalini kwenda kuchukua vipimo vya aina mbalimbali, bado anaonekana yeye ni mzima na vipimo vinaonyesha yeye ni mzima, lakini yeye binafsi yake anasema mimi ninaumwa katika hali za namna hiyo. Watasema thumma dhahabtu liruyati tabib, asema kisha nikawa nimeenda, anatoa hadithi anasema nilienda kumuona tabibu ambaye ndio Jasim Muhammad Jandal, anasema walam a'rifu ma hadatha li, wakati nilipofika huko sikuweza kujua kile kilichoenda kutokelezea. Anasema laqad akadu jami'an annani bisihhatin jayidan min nahiyati tibiyya, watu wengi ambao waliokuwa karibu ya huyu mama mwenye miaka 25 ambaye ndiye aliyepatwa na machawi mazito sana katika mwili wake, wengi wao walikuwa wakimuona kwamba ana afya njema, kwa sababu walikuwa wakimpeleka katika vipimo vya kidaktari, vipimo vile vinaonyesha yeye ni mzima. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wakijua kwamba huyu pengine anajifanyisha tu katika hali za namna hiyo, lakini mwenyewe anasema mimi ninaumwa. Walam akun bihajatan ila shuuri bikulli hadhihi alalam hatta iqtaraha sadiqi an astakhdima shajarat alkhurub liilaji alam alladhi shu'irtu bihi. Asema kisha ikawa imeenda katika hali za namna hiyo mpaka nikampata rafiki yangu. Rafiki yangu huyu akanielekeza Kwa mtaalamu ambaye, kwa tabibu mtibabu ambaye anatumia kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Tukaenda huko, tulipofika tukaweza kupewa mmea wa khurube, yani ule unga dakiki, unga uliosagwa wa shajaratul khurube, au tunasema fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au tunasema bakora nzito ya wachawi na uchawi wao. Katika hali hizo kisa anasema nikaweza kutibia liilaji alami alladhi sha'artu bihi, kwa ajili ya kutibia maradhi na maumivu yote ninayoyapata katika mwili wangu ninayoyahisi. Wa hadhihi hiya natijati as-sihriya, na hii ndiyo faida ambayo iliyotokelezea kwa kuweza kuondosha machawi katika mwili wangu. Faida yenyewe ni ipi? Anasema lam akun atawaqqa'u an yakuna hadha an-nabati sababa litakhallus min al-ta'b wal-irhaq المستمر والألم والظهر والعديد من المشاكل التي جعلتني أشعر بالضيق. Nilikuwa sifahamu ya kwamba huu mmea unaweza ukawa ni sababu kubwa sana sana ya kuweza kuniondoshea matatizo, irhaqi walmustamir, shida zinazopatikana katika mwili wangu zenye kuendelea, maumivu wal alam dhahri, maumivu ya mgongo yaliyokuwa na tabu sana, wala adidi min almashakil, na mashakili mengi, matatizo mengi. Nilikuwa sidhani ya kwamba mmea wa khurube, nilikuwa sidhani kwamba fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kwamba inaweza kuniondoshea matatizo na dhiki nyingi ambazo ninazozipata katika mwili wangu. Nilikuwa sidhani. Kwa hiyo anasema alikuwa hadhani katika hali ya namna hiyo baada ya kuwa amepona maradhi ya kichawi ambayo yaliyomkuta katika mwili wake. Anasema lidhalika kuntu aghsilu bimai al-khurub. Anasema kwa hivyo nikawa naitumia ile dawa baada ya kuipata ya shajaratul khurube, ule mmea wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, nikawa ninaikoga kwa maji kula yaumi, kila siku, hata badatu ash'uru bitahsini, kisha nikaanza kuona nafuu inaanza kuja siku baada ya siku. Thumma taafaitu marrata ukhra fi dhalika al-yawm, kisha nikaweza kupata ponyo siku baada ya siku mpaka mwisho wa siku nikaja nikawa sawa kabisa na maradhi yote ya kichawi yakaweza kuniondokea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Haya ni maelezo ya huyu mama ambaye ananukuliwa na mwanachuoni huyu akielezea faida na matumizi ya mmea huu wa shajaratul khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au mimi Hamisi Suleimani nauita bakora ya wachawi na uchawi wao, na watachapwa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mmea huu unga wake utaenda kuupata siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake. Tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Shone. Tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikiwa watu zama na zama walipata kuutumia mmea wa khurube, walipata kutumia mmea wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, wewe unaanzaje kuikosa fimbo hii ya Mtume Suleimani? Njoo tuwachape mashetani, njoo tuwachape wachawi, na watachapwa sana ndani ya wiki hii. Hii ni wiki ya kuwatandika wachawi mpaka waseme basi. Ndio maana mimi naita fimbo ya wachawi na uchawi wao kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kwa sababu tupo na Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Fimbo ya Mtume Suleimani au bakora ya wachawi na uchawi wao, utaipata kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Utaenda kutumia kwa ajili ya mwili wako, utaenda kutumia kwa ajili ya nyumba yako, utaenda kutumia kwa ajili ya familia yako, utaenda kutumia kwa ajili ya shamba lako, utaenda kutumia kwa ajili ya boti lako, utaenda kutumia kwa ajili ya mtumbwi wako, utaenda kutumia kwa ajili ya gari lako, utaenda kutumia kwa ajili ya kazi yako au kiwanda chako, duka lako, katika hali ya namna hiyo. Na mchawi yoyote atakayegusa sehemu hizo, wallahi atakuja kukiona cha moto. Tunasema atachapwa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni huyu anaendelea kutupa ushahidi wa wale ambao walirejesha mrejesho kwake kwa kuweza kutumia mmea wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani, ambao mimi naita bakora ya wachawi na uchawi wao. Tunasema dhakaratina ihda al-ummahat, hii ni tajribati thania, majaribio ya pili aliyoweza kuyafanya mwanachuoni huyu kwa kutumia mmea wa shajaratul khurub. Anasema dhakartana ihda al-ummahat, alitukumbusha mmoja wa kina mama anna ibnatiha la turid an tatazawaj, kwamba binti yake alikuwa hataki kuolewa. Sikiliza hicho kisa. Mama mmoja anawahadithi, anasema kwamba binti yake alikuwa hataki kuolewa. Fadaima ma kanat tuani min as-sudai wa tawattur wa mashakili fi al-ma'iddati wal-'idhami wa tasaqutu kathiran lish-sha'r. Anahadithia huyu mama, anasema binti yake alikuwa hataki kuolewa, na mara nyingi sana, muda mwingi sana alikuwa huyu binti akisumbuliwa na matatizo ya kichwa, sudai, maumivu ya kichwa, kichwa kinauma sana sana sana, lakini pia na tawatur katika mwili wake, lakini pia wa mashakili fil ma'id, alikuwa na matatizo makali sana ya tumbo lake, analalamika tumbo linauma, tumbo linakata, tumbo likadha wa kadha. Na ndivyo hivyo hata wapo baadhi ya mabinti leo hii jambo la kuolewa kwao imekuwa ni mtihani sana. Wanatafuta waume wa kuwaoa, waume hawapatikani. Lakini si kana kwamba waume wa kuoa hawapo, waume wa kuoa wapo, lakini kwa sababu huyu dada, huyu binti ana mzigo mzito sana aliotwishwa katika mwili wake, hawezi akapata kuolewa katika hali za namna hiyo. Na ndio kisa kama hiki anachokihadithi mama huyu. Na moja ya mambo ambayo alikuwa akimtokea binti yake, alikuwa akiumwa kichwa sana sana sana. Na kama leo wapo mabinti ambao wanaumwa vichwa sana, vichwa vinauma sana katika hali za namna, anatamani hata apige makelele na kuweza kukimbia kutoka hata nyumbani aende akajitupe mbali huko katika hali za namna hiyo. Lakini pia alikuwa na matatizo huyu binti anayehadithiwa hapa, alikuwa na matatizo ya tumbo, tumbo linauma, tumbo linanyonga, tumbo linakata. Na wapo mabinti vile vile wakina mama ambao wanataka kuolewa, lakini leo hii hawaolewi na wala hawapati waume wa kuwaoa, wakiwa na moja dalili ya matumbo yao yakiwa yanakata, matumbo yananyonga, kuna vitu vinatembea katika matumbo yao katika hali za namna hiyo. Lakini binti huyu ambaye anahadithiwa hapa anasema alikuwa na tatizo lingine, wanasema wal idham, na matatizo ya mifupa yake ilikuwa ikiuma huyu binti, watasaqutu kathir lisha'r, na binti huyu alikuwa nywele zake zikikatika katika mara kwa mara, zikidondoka dondoka, yani amekuwa ni dhaifu mno mpaka nywele zake zimekosa ile rutuba katika mwili wake. Subhanallah. Walam takun tatawaqqa an tadhhira ala ibnatiha albalighati min umri 29 ama arad sihr. Na binti huyu alikuwa hajapatapo kutokelezewa na matatizo haya mpaka alipofikisha miaka 29 ndipo yakaja kuanza kumtokea. Yani kuanzia toka alipozaliwa miaka 29 hajapata kuolewa. Na kumbe nyuma ya hapo tayari huyu binti alikuwa ameshapatwa na matatizo mbali mbali ya kutokana na wachawi na mashetani katika hali za namna hiyo, ambazo kama leo hii tunawaona mabinti wapo wana miaka 18, 19 kuja mpaka 30, 35 hawajapata hata wa kumchumbia, hata wa kumwita barabarani, hata wa kumwita walau ule wito wa kihuni wa wahuni wa barabarani, pia hata hiyo haipati katika hali za namna hiyo. Subhanallah, ya salam.
Sasa tunasema hali hiyo inaenda kuondoshwa kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Tunaenda kutumia shajaratul khurub, ambayo mimi Sheikh Hamis Suleiman naita bakora ya wachawi na uchawi wao, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, huyu mama anasema wa faura taakada al-umm dhalika, yote hayo kwa haraka sana mama wa mtoto akaweza kuyagundua haya kwa haraka sana kwamba mwanaye ana tatizo. Asema badatu fi lbahthi an kibari sanni alladhina tamma ilajihim bilqurani wa ilaji tabiiya limusaadatin fi shifai hadhihi libna. Mama huyu anasema sasa baada ya hapo nikaanza kuwaza namsaidiaje binti yangu, naanza kuwaza namsaidiaje binti yangu. Nikaanza kutembea kwa watu wazima, kwa watu wakubwa, na kuwaelezea hadithi ya mtoto wangu namna gani ilivyo. Na nikaanza kutembea kwa watu wazima katika hali ya namna hiyo, na wao wakanielekeza kwa watu wenye kutibia kwa kutumia Qur'ani, ilajuhum bilqur'ani, wanatibia kwa kutumia kitabu cha Qur'ani, wa ilaji tabi'i, na ile yale matibabu ya kiasili, tunasema tiba mbadala katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo akaenda wakamwelekeza kwa mtabibu anatumia kitabu, anatibia kwa kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama jinsi sisi nyumba ya tiba na dua tunatumia kitabu na sunna, hatutumii mambo mengine ya hovyo hovyo, la bali tumejikita katika kuangalia tiba za Qur'ani na tiba ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakamwelekeza katika hali ya namna hiyo, limusaadati fi shifai hadhihi libna, ili na lengo kwa ajili ya kwenda kumponyesha binti yake ambaye anasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, anasumbuliwa na kichwa kinauma, anasumbuliwa na tawatur, anasumbuliwa na tumbo lake linakata linanyonga, vitu vinatembea tumboni, maumivu ya mifupa, anadondoka dondoka, nywele zake zinakatika katika katika hali za namna hiyo. Sasa mama anahangaika wapi aweze kupata tiba ya kumponyesha mwanaye kwa kutokana na matatizo ya kichawi katika hali za namna hiyo. Sasa mama huyu anasema hata alimtu bil khurub wa ahamiyatiha fi qada'i ala taqati as-salbiyati fi jismi bisabab as-sihri wal ghira. Asema na hapo ndipo nikaja kutambua umuhimu, ndipo nikaja kutambua mazuri yanayopatikana katika mmea wa khurube. Hapo ndipo na mama huyu alipokuja kuuamini akasema mti wa khurubi au mti wa fimbo ya Mtume Suleimani ni hatari kabisa kwa kuweza kutibia maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi katika hali ya namna hiyo, na kuondosha machawi yote katika mwili wa mwanadamu na mazonge yote yanayomsumbua mwanadamu. Mama huyu anathibitisha kwamba mmea huu ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Mama yangu wewe wa Mtwara mjini, mama yangu wewe wa Tandahimba, Masasi, Newala, sijui wapi, unashindwaje Jumamosi na Jumapili kuja kuufuata mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam? Kwa hiyo anasema hiyo hali mmea huo ukaweza kumuondoshea maradhi kama tatizo la ghira wal uyun wal a'rad al-lamasiya. Anasema matatizo ya macho na dalili zote za matatizo ya lams ya kupatwa na mashetani katika mwili wa binti yake. Fa ahdarati al-khurube wasahaqatiha, kisha akasema nikaenda kuuchukua mmea wa khurube. Akauchukua mmea wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani. Alipoichukua akaanza kuisaga kwa maana ya kupata unga wake. Thumma sharabati ma'aha sharban, kisha akaanza kunywa mama huyu kuunywa huu mti sambamba na mwanaye. Asema thumma sharabati ma'aha sharaban yumkinani tanawulaha baada qiraati baadhi alayat as-sihriya, akaanza kuutumia huu mti kwa kuunywa baada ya kuweza kufanyia kisomo cha ayatu sihriya, aya zinazokemea mambo ya machawi.
Kwa hiyo kabla hajaunywa, alikuwa hajaunywa mti huu, alianza kwanza kufanyia ruqya maalum, ruqya ambazo ni aya maalum zinazoelezea na kukemea mambo ya machawi. Kama mfano ukisema hivi, ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, na nyinginezo nyingi ambazo zinazokemea mambo ya machawi. Kwa hiyo mama huyu akafanyia kisomo cha namna hiyo, kisha wakaanza kunywa yeye na mwanaye. Sasa basi, matokeo ya dawa ile walivyoitumia yeye na mwanaye ili kumpa, yani mama yule alikuwa anatumia ile dawa kwa kumpa nguvu mwanaye ili na mwanaye aweze kunywa kwa pamoja, kuondosha ule uvivu wa kutokutumia dawa. Sasa huyu mama anasema wabi mujarrad an badaat al-ibnati bisharbi al-khurub litaghadir. Maajabu yaliyotokea ni kwamba huyu binti alianza kunywa mmea huu wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Kwa hiyo badaati halatiha tatahasan, ikaanza hali yake kuwa nzuri kabisa. Wa badaati tash'ur bi anna al-alami alamiha sabiqa wa mataibaha intahati, asema kisha akaanza kujiona huyu binti ambaye alikuwa akisumbuliwa na maumivu makali mwanzoni kabla ya matumizi ya dawa, ambaye alikuwa akipata mchoko mchoko wa aina mbalimbali mwanzoni kabla hajaanza kutumia hizi dawa, intahati, matatizo hayo yanaisha taratibu taratibu. Walam tulahidhu talab al-aris, na hakuchukua muda mrefu akaweza kupata al-aris, yani harusi, akapata harusi. Al-arisi liibnatiha, mama huyu hakuchukua muda mrefu mpaka akaja kupata harusi. Maana yake binti aliolewa, alipata mume wa kumuoa katika hali za namna hiyo. Kumbe tunapata kuona kwa visa vya namna hii, wapo akina mama ambao au akina dada ambao wanashindwa kupata ndoa zao kwa sababu ya machawi waliofungwa na watu, wamefungwa wasiweze kuolewa. Yaani dada ni mrembo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kamuumba mashallah, lakini yupo mtu ambaye kamtengenezea giza limetangulia mbele yake, kamtengenezea jishetani limemtangulia mbele yake. Watu hawaoni uzuri na urembo wake huyu binti, bali wanaona lile sura la jishetani lililoko mbele yake. Subhanallah. Na binti huyu anachukua zama na zama na miaka na miaka bila kupata hata mume wa kumkohoa barabarani. Subhanallah. Sasa kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, kwa kutumia fimbo ya wachawi na uchawi wao, tunaenda kuwatandika wachawi walioleta madhara kwa watu ambao watakaoweza kuhudhuria siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa hurma na utukufu wake Tabaraka wa Taala. Ikhwan, ndugu zangu, kumbuka ya kwamba fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam inaenda kupatikana siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Itapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Shilingi 10,000 tu ndiyo sadaka yako ambao utapata fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, shajaratul khurub. Utapata hiyo fimbo ya bakora ya wachawi na uchawi wao siku ya Jumamosi kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Bado tunapatikana maeneo ya Ligula B, ni hapa hapa Mtwara mjini, Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone. Tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamisi Suleimani wa Nyumba ya Tiba na Dua kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, tukutane siku ya Ijumaa mosi na Jumapili.
Twende tukawateketeze, tukawatandike bakora mashetani na ushetani wao, tukawatandike bakora wachawi na uchawi wao kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nyumba ya Tiba na Dua inakuletea bakora ya wachawi na uchawi wao. Usikose bakora hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, ama majaribio ya pili ya mwanachuoni huyu anasema wasafati sahibati hadhihi tajaribati wa hiya imraati mutazawisha taani min a'radi sihri fi rahmi. Anasema majaribio haya ya pili, anatoa ushuhuda mama mmoja ambaye huyu mama yeye kwanza ni aliolewa, ana mume, anaishi katika ndoa, ni mke wa mtu huyo. Anatoa ushuhuda, anasema taani min a'radi sihri fi rahmi, ambaye yeye alikuwa akisumbuliwa na chawi katika kizazi chake, katika system nzima ya kizazi chake. Maanake tunapozungumza hivyo kwa haraka haraka tunapata mirija ya uzazi, nyumba ya kizazi, shingo ya kizazi, sijui mfuko wa uzazi na mambo mengine mengi sana yanayohusiana na mambo ya uzazi kwa idhini yake tabaraka wa taala, ndiyo tunaeleza sasa. Mama huyu anasema yeye alikuwa akisumbuliwa na uchawi katika kizazi chake. Sikiliza habari yake. Anasema laqad anitu kathiran bisababi ijhad arrahmi wa adami qudratin ala injab. Mama huyu ambaye yeye anaishi katika ndoa, ana mme, lakini anasema laqad anitu, nilikuwa nikisumbuliwa sana, kathiran, sana sana sana, bisababi ijhad, kwa sababu ya kuporomosha mimba. Mama huyu alikuwa anasumbuliwa sana ijhad rahmi, kuporomosha mimba, yani mimba zake zilikuwa zinaharibika haribika. Kama jinsi leo hii wapo akina mama ambao mimba zao zinaharibika haribika, jauzito zao zinaharibika haribika, yani bila kujua. Mama anaweza akachukua ujauzito mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ikaharibika. Wengine mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu inaharibika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne inaharibika. Mwingine inafikia mpaka miezi 7, lakini mwisho wa siku anajikuta ile mimba imepotea, hana tena ujauzito. Subhanallah. Wapo wengine anachukua ujauzito mpaka miezi 9, lakini akienda kujifungua mtoto amefariki, kafariki tumboni katika hali za namna hiyo, bighairi sababin, bila sababu za kitaalamu za kuonyesha kwamba mtoto huyu amefariki kwa namna gani. Yani zile sababu za kidaktari hazionyeshi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia yupo mtu mwingine ambaye ni mjamzito, lakini katika vipimo vya kitiba anaenda kupimwa, anakuta kwamba mtoto wake amekaa upande, hajakaa sawa, anasema mtoto hajageuka. Yani anakuwa na maajabu maajabu, mara kageuka, mara karudia kukaa vibaya, mara kakaa vizuri, mara kageuka, katika hali za namna hiyo. Haya ni maajabu ambayo yanawakuta akina mama, na Mwenyezi Mungu atunusuru sana na wanusuru wake zetu na dada zetu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mimi Sheikh Hamis Suleimani nakuletea bakora ya wachawi na uchawi wao, na watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Ta'ala. Tunasema sasa huyu mama akawa anasumbuliwa na chawi katika kizazi chake. Anasema mama huyu, nilikuwa nasumbuliwa sana katika hali za namna hiyo, katika ijihadi, kuporomosha ujauzito, wa adami qudrati ala injabi, na ninakuwa nachukua muda mrefu sana kuto kupata ujauzito. Yani akishaporomosha ujauzito wake, basi anachukua muda mrefu mno kuja kupata ujauzito mwingine. Lakini pamoja na kwamba akachukua muda mrefu mno kuja kupata ujauzito mwingine, bado pia ule ujauzito wenyewe pia akiupata bado pia unaharibika vile vile. Subhanallah. Subhanallah, ya salam. Mwenyezi Mungu atulinde kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa mama huyu anaendelea kusema, wadaima ash'uru anna hunaka shay'an ma yaj'al hadhihi almintaqat tahtariqu waliltihab. Na anasema muda wote ninapokuwa katika ule ujauzito sasa, anapokuwa amenasa ujauzito, ndani ya ule ujauzito kabla haujaharibika, anasema wadaima ash'uru, muda mwingi nakuwa mimi nahisi anna hunaka shay'an ma yaj'al hadhihi almintaqa tahtariqu waliltihab, na kuja kugundua kwamba baadhi ya sehemu katika tumbo lake anakuta kwamba kuna kuwaka moto katika tumbo lake. Katika tumbo lake anakuta kama kuna maumivu kadha wa kadha yanayomtokea wakati anapokuwa katika ujauzito wake.
Na wapo wengine anapokuwa katika ujauzito wake anahisi kuna kitu kama kinatembea kinazunguka huku na huku, na mwisho wa siku anaona tu damu imemtoka, na hapo na mimba yenyewe ndio wasallam khalas, imekwisha haribika katika hali ya namna hiyo. Subhanallah, kumbe tayari kuna mchawi amekwisha tengeneza mambo yayo, wewe uishi katika mazingira ya namna hiyo. Subhanallah. Sasa mama huyu anaendelea kusema, raghma annani jarabtu fuhsan tibia, asema na hata hivyo sikuacha kufanya vipimo vya kitiba. Mama huyu anasema sikuacha kwenda kufanya vipimo vya kitiba, vipimo vya kitiba vya kisayansi. Kulla hadha akadta annani bisihatin jayidan wala shay'in, lakini vipimo vyote vinaonyesha na matabibu wote wa kidaktari wanaonyesha annani, kwamba mimi bisihatin jayidan, nipo katika siha iliyokuwa nzuri, wala shay'un, wala sina tatizo la aina yoyote ile. Yani mama huyu japokuwa anakuwa anaporomosha mimba, japokuwa alikuwa mimba zake zinaharibika, watoto wanafia tumboni, lakini akienda kwenye vipimo, kwenda kuchukua vipimo, yeye na mmewe anaambiwa kwamba wewe uko katika hali nzuri wala huna tatizo lolote, lakini yeye anakuwa katika hali za namna hii. Kumbe ni uchawi ambao upo katika tumbo lake. Sikiliza kisa cha huyu mama anavyohadithia, na wewe mama yangu, dada yangu, baba yangu, unayesikia kisa hiki, hebu tafakari, kwa mke wako iko katika hali gani? Kwa dada yako yupo katika hali ya namna gani? Kwa mama yetu yupo katika hali ya namna gani? Kwa wewe dada yangu upo katika hali gani? Na hapo ndipo utakapoona umuhimu wa kuchukua hatua za maksudi kabisa siku ya Ijumamosi na siku ya Jumapili yake, si ya kukosa si ya kukosa kabisa kabisa, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Njoo uchukue fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, njoo uchukue bakora ya wachawi na uchawi wao, tukawatandike na watachapwa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Madamu tupo na Allah, hakuna shida. Sasa mama huyu anamalizia kwa kumalizia hiki kisa chake akisema kwamba thumma iqtaraha li sadiq, kisha ikaja kutokea kwa rafiki yangu akanipa habari an ajriba nabatatan khurube, kwamba ni ujaribu kuutumia mmea wa khurube, kwamba kama jinsi inavyoeleweka kwa kina mama wanakuwaga wanapeana taarifa wao kwa wao, wanapeana habari, wana maongezi wao kwa wao. Shoga mimi yani nina tatizo, shoga yangu mimi mimba zinaharibika, sijui shoga yangu mimi sijui vile vile na vile kadha wa kadha. Unakuta wakikaa kwenye vijiwe vyao wanakuwa na story, wanapeana matatizo yao, namna gani mwenziwe anaweza akampa ushauri namna gani aweze kupata kuondokana na tatizo hilo. Sasa huyu mama akapewa ushauri na mama mwenziwe, akasema hivi, jaribu kutumia mmea wa khurube ambao ndio fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au aghsila, au ukoge, koga mmea huo wa khurube, nenda kaukoge, au tahniha bilmilhi, au uponde ponde, usage sage uomea wa fimbo ya Mtume Suleimani, usage sage upate unga wake, na usage sage sambamba na chumvi, waghsili jasadi wa aghtasil jasadi bikamil, na nikawa nakoga na ukogesha mwili wangu kwa maji yale, mwili mzima akawa nakoga, ambao ni ile nini ile khurube, fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ambayo ilichanganywa na chumvi. Huyu mama akawa anaikoga ile fimbo ya Mtume Suleimani, au tunasema bakora ya wachawi na uchawi wao. Hata jaribtu hadha nabati raia, asema mpaka nikaweza kuujaribu huu mmea katika hali za namna hiyo. Faqad saadani fi taghyiri halati alaqliya walistirkha, asema kwa hakika mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, ambao mimi Sheikh Hamis Suleimani nauita bakora ya wachawi na uchawi wao, huu mmea wa khurube, mama huyu anasema laqad saadani, umenisaidia sana, fi taghyiri halati, kwa kubadilisha hali yangu nzito niliyokuwa nayo, ile akili ya kwanza ya kisaikolojia ikabadilika, wa istirkhai, na nikawa niko sawa kabisa katika hali za namna hiyo. Kama annani, kama jinsi mimi badatu Ulahidhu annahu la tujadu mushkilatin fi jasadi, kama jinsi ambavyo mimi nikawa nahisi tena katika mwili wangu hakuna tena mushkil, tatizo lolote katika mwili wangu. Ana hamil, anasema mpaka sasa mimi ni mjamzito. Antadhiru wusuli tifli fi ghuduni bid'atin ashhur, nasubiri tu kumpokea mwanangu katika baada ya miezi kadha wa kadha itakapopita, nasubiri kumpokea mwanangu niweze kumzaa. Subhanallah.
Subhanallah.
Haya ni mambo ambayo yaliyodhihiri kwa baadhi ya kina mama ambao waliweza kutumia mmea wa fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Wakina mama ambao waliweza kutumia fimbo, tunasema bakora ya wachawi na uchawi wao. Wewe unasubiri nini? Mama yangu wewe kuzaa huzai. Mama yangu wewe ukipata ujauzito zinaporomoka. Mama yangu wewe period yako inasumbua. Mama yangu wewe kila siku wewe miezi yote period iko juu. Mama yangu wewe, yani imekuwa ni mushkil na matatizo ya aina mbalimbali. Unasubiri nini? Siku ya Ijumamosi ndio siku yenyewe. Siku ya Jumapili ndio siku yenyewe. Unakuja kupata fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Unakuja kupata bakora ya wachawi na uchawi wao. Na nitakuelekeza namna gani ya kutumia kwa kila mmoja kwa tatizo lake. Kama hivi huyu mama anasema kwa tatizo la ujauzito alichanganya na chumvi katika hali ya namna hiyo. Na hata wewe ambaye unaibiwa mathalan, tuchukulie bwana Mnakani, wale wezi wa mashambani wale. Wezi wa mashambani.
Mashambani ambao wanaokota korosho za watu.
Chukua nyayo yake pale alipokanyaga, changanya na mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani. Au wale ambao wanakuja kujisaidia kwenye mashamba ya watu, chukua kile kinyesi chake, changanya na hii.
Kwenye shamba.
Yaani shekhe, wallahi watachapwa sana. Acha hao ni mambo ya kawaida, acha wale wachawi sasa. Subhanallah. Wallahi mimi nasema watajuta sana. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi, yani umerogwa ukarogeka, njoo itumie dawa hii, fimbo hii, lakini pia itakuwa ni bakora nzito kwa yule ambaye aliyekuroga. Yaani nakutibia na inaenda kumchapa vile vile.
Naam.
Kwa hivyo mimi niseme chukua fursa hiyo. Lakini siku ya kesho ni siku ya Juma ngapi?
Jumatano.
Jumatano. Napokea wageni. Kila ambaye anaona ana haki ya kuja kuongea na Sheikh Hamis Suleimani, njoo uniongee na mimi tuweze kujulishana matatizo yetu namna gani na suluhu yake tuweze kuifanya vipi. Cha kumalizia ni kwamba mafuta ya nuru bado yapo, yale 25 bado yapo, waje wachukue, na biidhnillah tabaraka wa taala wiki hii kishaisha tena sintokuwa tena nikielezea kama hivyo kwamba bado yapo bado yapo. La, ukisikia kimya ndo kimya wa salam. Inshallah mimi ni kwage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.